Junior. Number one, mambo na bipartisan talks. Mi na hata nashindwa watu wanaongea kuhusu nini. Tuende kwa barabara, barabara. Unajua watu wanasema oh, meeting, meeting. Jamaa jana alikuwa ananiambia eti Raila Amolo Odinga eti alianza maandamano akaenda katoroka. Nataka kumjibu kwa media. Mwalimu amekupea homework, ameenda kwake nyumbani kutulia. Fanya homework yako, mpelekee nyumbani aende amark. Raila Amolo Odinga alikuwa ametupea homework na akatulia, angalie venye homework itaenda. Tukafanya kazi vizuri sana. Raila Amolo Odinga kuja akasema mmefanya kazi vizuri. Sasa hii nataka kucongratulate wale watu wanaenda kwa maandamano. Mkienda wakirusha mnachukua mnarudisha. Congratulations. Number 2, mambo na churches. Ha? Isekosa kuno. Mambo na churches. Ezekiel church yake imefungwa. Nataka kuambia Ruto, funga churches zote, lakini ukifunga Anglican ya baba, ukuje ufunge Catholic, tunaenda church, tunakaa chini, tunapeleka rosary uchi. Uchi. Wacha funge hizo za Ezekiel, hiyo sasa mimi sijui. Wacha kuja funge Catholic. Ukifunga Catholic, tunapeleka rosary tukiwa uchi. Uchi wa mnyama. Nimemaliza hiyo mada. Mada ingine, mambo na Raila sasa yako UK. Akirudi
Jacaranda ndio kubwa.
tunaenda kumchukua airport. Na sasa nashukuru Mungu sababu mapolisi nguvu zao zimeisha. Pesa yao imerudi chini. Salari yao sasa imerudi chini. Kununua unga sasa kwao ni shida. Kwa hivyo sasa tunataka kuangalia maskari, hamna pesa, hamna chakula. Tukienda maandamano, mtatoa nguvu ya kushoot wapi? Tunataka kuangalia nguvu mtatoa wapi ya kushoot. Maandamano round hii inakuja, hatutafanya venye mmezoea. Sasa hii kama uko na bibi, watu wanaenda maandamano wote. Tunaunda maisha ya kila mtu. Tunaandika list. Kama uko na bibi, bibi anaenda asubuhi, anarudi lunch, anakaa kwa nyumba. Wewe bibi akiingia kwa nyumba hivi, panda gari, enda town, maandamano. Na shift itakuwa shift moja moja. Ukienda asubuhi, unakuja saa 6, unakaa kwa nyumba. Mwingine anaenda saa 8 anarudi, saa 6 anarudi. Anarudi kwa nyumba saa 12. Unajua hii maandamano yenye mnafanya sisi siku tatu mmetulia, ndio mnapea hao watu nguvu. Alafu nimesikia jamaa mwingine hapa, mkisi mwingine hapa anatuambia sijui oh, William Sam, sijui ni president. Jana nimekuwa hapa nimesema vizuri kabisa. William Ruto sio president. Unajua vitu zingine kama hujui president nini, sema sijui, uelezewe. Kama hujui ni nini president, sema mimi sijui president nani, uelezewe. Unajua hata shule kulikuwa na monitor na prefect. Hao watu walikuwa wanafanya kazi tofauti. William Ruto sio president hii Kenya. William Ruto ni CEO wa company wa UDA. Company ya UDA ni Unknown Development Alliance. UDA ni unknown. D ni development. Hiyo ingine inasimamia Alliance Company Limited, ambaye William Ruto is the CEO. Gachagua ni secretary, ambaye yeye mwenyewe alikuja akasema vizuri ako na list ya wale watu ambao wanafanya nini, wako na shares kwa hiyo company. Huwezi niambia unajiita president na bado unasema eti wewe ni president na mdogo wako anasema vizuri kabisa eti yeye anajua hiyo ni company. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto sio president. President ni moja, Raila Amolo Odinga. Na hii Kenya Simba ni moja, Raila Amolo Odinga. Sijui kama tunapatana hapo. Kwa hivyo mtu akikuja kusema eti oh, mambo na president, Kenya hakuna president. Na sasa hivi wenye mnaona Ruto anashinda akitembea, sijui ameenda Nyanza, sijui ameenda wapi. Juzi alipeleka nyama na mchele. Wakikuyu mlikula mkahara, sasa hivi hamna kitu. Na akienda Ubaluyani akose kupeleka chakula huko. Wacha aende huko akose kupeleka ingo kitaumana. Asanteni.
Angalia kamera.